Kwa matokeo yetu ya goli 1-0, unajua ukiangalia game ya leo hata kocha wetu naye sometimes naye huwa anataka matokeo naye yawe magumu kwa staili hii. Ile kung'ang'ania forward mmoja mimi hata simuelewagi sio na kazi gani yani. Kwa sababu unajua unapocheza forward mbili mtu unapata matokeo ya haraka haraka, afu baadaye unakuja kutoa baadhi ya wachezaji unawapumzisha, mambo yanaendelea. Kwa mfano kama leo tumejichelesha wenyewe, wale walikuwa wanakufa hata tano. Wewe timu kama KMC unachezeshaje forward mmoja? Kwa kweli leo mimi kwa kweli sijamuelewa hata mwalimu. Yaani simuelewagi sometimes mwalimu wangu. Anazingua kishenzi yani, sio siri yani. Penalti sio moja, zilikuwepo mbili pale. Sema yule kama ulivyomuona Lesmeni ndo kaiona, mwamuzi yule alikuwa anafunika ile. Alikuwa hana habari nayo kabisa. Sema tunamshukuru mshika kibendera, pamoja na hivyo goli la Mugalu kalikataa na kila mtu kaona shughuli yake ya Mugalu. Kuhusu swala la klabu bingwa, nachoomba mimi wa Tanzania hasa wa Simba Sports Club, siku ya Ijumaa wale wanaenda msikitini waende msikitini, na siku ya Jumapili wale wanaenda kanisani waende kanisani. Ni mechi ngumu kupita maelezo, isipokuwa dua zetu na kutokana na Tanzania sisi Mungu anatukubali kupita maelezo, tutapata matokeo mazuri safi bila wasiwasi wa aina yote. Mradi Waislamu Ijumaa waingie msikitini kama kawaida, na sisi Wakristo Jumapili tuende kanisani kama kawaida, tukamwombe Mwenyezi Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Matokeo tutapata kwa njia nafuu kupita maelezo, tofauti na watu wanavyotegemea. Unajua sasa hivi Simba tumebadilisha hata uchezaji wetu wa staili yetu. Kila mtu nafikiri anaiona. Unajua tumepigwa pigwa sana zile timu za majeshi. Kwa staili yetu mpya sasa hivi ya Suma JKT New Plan B. Nafikiri kila mtu anaiona. Na anachoambia Watanzania wenzangu wenye uwezo wa kwenda Zimbabwe, twendeni. Mimi kama mimi nimepata bahati tu, nimepata jamaa wa Moshi Ani Nkia kama kunifadhili kwenda Harare Zimbabwe kwenda kuangalia game ya Simba na Platinum. Kwa hiyo naambiwa na Simba wengine wenye uwezo wa kwenda Harare, twendeni, tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Kule tunaenda kupiga mpira wa kupita maelezo. Simba sio kuku na Simba hanyatiwi, na kila mtu nafikiri anaelewa hilo swala. Ile ni hali ya kimchezo. Ile ni hali ya kimchezo. Imetokea tu kwa bahati mbaya. Makipa wengi tu tunatokea kwa bahati mbaya, lakini Mungu leo alikuwa upande wetu, tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi sana, tusiwe na wasiwasi sana. Unajua watu wengi wa upande wa pili walikuwa wanategemea sisi angalau tupate sare, lakini kadri siku zinavyokwenda sare sisi kwetu sisi hapa hakuna, hapa sisi ni kupata matokeo. Msiwe na wasiwasi wana wote wana Simba wenzangu. Simba tuko sawa sawa, tuko sawa sawa. Wale ambao walikuwa wanakata tamaa kwenda Zimbabwe, twendeni kama kawaida, kina Jonathan Nkia, Anko Jona na wengine wote, twendeni zetuni, twendeni zetuni, akina Allen Paz, twendeni, yani Simba wote ambao niko sambamba na mimi. Usafiri upo mzuri kabisa. Usafiri upo kama kawaida, twendeni wana Simba. Twendeni zetu Zimbabwe tukarudi na matokeo mazuri, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Simba hii ni ile ambaye sasa hivi inapata matokeo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na bila kusahau Mungu ndio kila kitu jamani.
Sawa. Simba Mugalu, it is a second goal. Refa kalikataa, Lanzimeni kalikataa. Kwa hiyo sisi hatujabebwa. Cha zaidi refari na lanzimeni wake wamepunguza idadi yetu ya magoli. Leo tulikuwa tuna score 2-0. Lile bonge la goli, unakataje goli kama lile? Kwa hiyo marefari bado wanaendelea kuonesha udhaifu wao, na ndio maana wanajikuta hawana kiwango cha kuchezesha mechi za CAF Champions League. Goli kama la Mugalu lile imechezwa move, mpira wa move. Unasemaje offside? Lanzimeni huko kwenye straight line, unasemaje offside? Kwa hiyo sisi tulishinda 2-0, goli la pili wameondoka Lanzimeni na refa wao. Ile ni clear penalty. Na tena KMC washukuru, leo timu imecheza ikiiwaza Platinum ya Zimbabwe. Yaani leo Simba tumecheza na KMC, lakini mawazo yetu yote yanaiwaza Platinum ya Zimbabwe. Unajua sisi tuna jukumu la kinchi. Kwa hiyo sisi kama tuna jukumu la kinchi, tunajitahidi tusiangushe nchi. Leo kama tungekuwa tunacheza bila kuifikiria mechi ya klabu bingwa, tungewapiga nyingi hao. Nafikiri timu yetu leo imecheza huku ikijiandaa kucheza mechi ya Champions League, na mechi muhimu ya kuingia hatua ya makundi ni mzuri kwa ajili ya nchi yetu pia. Nawaambia tena, sisi goli 1-1, mwalimu wa Simba ana akili sana, japo watu wengi wanamlaumu. Tukishashinda goli moja tuna balance mchezo, kama nilivyosema, tunaanza zaidi klabu bingwa. Sisi tunataka kuhakikisha Tanzania ifike mbali mwaka huu kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tuko vizuri. Wale wao mabingwa wa kuongoza ligi, ila sisi tutachukua ubingwa.